Yes, karibu tena kwenye uchambuzi wetu. Leo tunakwenda kuzungumzia tuzo za Mo Simba Award ambazo zimefanyika tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2019. Siko peke yangu, niko pamoja na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Bwana fresh. Niona tuzo zimeanza, tumependeza. Ulionaje hiyo?
Kusema ukweli watu walipendeza katika tuzo zile.
Msimu wa pili.
Tuwape pongezi Simba katika msimu huu, kuna mambo wameongeza katika msimu huu.
Na kuna mambo pia wamepunguza. Shabiki bora tuzo haikuwepo.
Kweli kweli kweli. Mwaka jana shabiki bora ilikuwepo.
Ilikuwepo chuo kina Mwana FA na Salama SJ.
Yaani mwaka huu nashangaa wamepunguza vitu vingi, lakini tutakwenda kuviangalia kwenye uchambuzi.
Tunaenda kuviangalia ila kabla tujaenda kuviangalia walipendeza bwana.
Walipendeza na tuwape hongera Simba kwa ubingwa waliochukua.
Zile pambo nasemaje?
Kwa mara nyingine tena. Ni mwaka wa pili wanachukua tena ubingwa.
Kwa mara nyingine mwaka wa pili wamechukua na wametoka kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bingwa barani Afrika. Hilo tena tuwapongeze Simba.
Sana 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 kabisa.
Tukienda kwenye upande wa tuzo, tunaanza na golikipa bora.
Tuzo. Tuzo sasa. Golikipa bora Aishi Salum Manula.
Golikipa bora Aishi Salum Manula alistahili kupata golikipa bora. Hilo halina bishi.
Halina mbishi wala mjadala, kwa kweli amecheza mechi nyingi na aliyekuwa anashindana naye amecheza mechi chache, na Simba hii ameisaidia katika vipindi vyote vigumu, vipindi vyote vigumu.
Amecheza mechi nyingi chache, yani hauwezi, yani hapo ukiwaweka mzani utakuwa umeegemea upande mmoja tu, yani hamna unaegemea upande mmoja.
Ile tungamo ile naita tungamo. Kabisa.
Twende katika tuzo ya beki bora wa mwaka.
Beki bora wa mwaka alichukua Erasto Edward Nyoni.
Ukizungumzia beki bora wa mwaka, Erasto Edward Nyoni alistahili kwa beki bora wa mwaka, lakini hii tuzo haikustahili kama walivyoipanga.
Ndio alistahili, lakini nini? Mtaka kutia doa tuzo. Unataka kutia doa tuzo.
Hapana, yani kusema kweli haijastahili.
Nini sasa?
Zilitakiwa si katika beki ukizungumzia beki Simba zilitakiwa zitoke tuzo mbili.
Alistahili vipi? Alistahili vipi? Sasa unataka kuniamanisha kwamba aliyechukua hastahili?
Aliyechukua na stahili, lakini tuzo wamezibana.
Sasa
Zitakiwa katika mabeki zitoke tuzo mbili.
kivipi? Kivipi yani?
Yaani kuna mabeki wa pembeni na mabeki wa kati.
Kwa maana hiyo sasa umechelewa mpaka mimi sijakusoma, umechelewa. Beki wa pembeni na beki wa wakati.
Wakati. Ya.
Hapo nitaungana na wewe. Yaani wawepo mabeki wa pembeni ambao kulia na kushoto na beki za kati.
Ya. Ya.
Huku kushoto kuna Asante Kwasi na Mohamed Hussein Tshabalala.
Na Shabalala.
Huku kulia kuna Nicola Gyan na Zana Omar Kulibali.
Zana Kulibali, mzee wa Mayeno.
Mzee
Hapa unaweza ukapata tuzo moja hapa, mabeki wa pembeni.
unaweza kupata tuzo moja.
Alafu unakuja tuzo ya pili, mabeki wa kati, ambapo unakuta nani na nani.
Ndio. Beki wa kati. Pascal Wawa, Erasto Nyoni, Yusuf Mlipili na Juuko Murshid.
Hapo utakuwa umefanya vizuri kabisa.
Vizuri kabisa kabisa, kila mtu katajwa na kila mtu akashinda na kila mtu
Hapo kila mtu atalizika. Atalizika. Maana kutajwa katika tuzo ni moja ya sifa.
motisha.
Hata kama usipopata tuzo, lakini ukitajwa ni moja ya sifa.
Kweli kweli. Lakini wakaruka hadi kuja
Wakaja tuzo nyingine
kumpa Erasto Nyoni, hiyo tuzo. Alistahili, lakini bajeti imebanwa.
alistahili kwa Erasto Nyoni alistahili.
Imebanwa bajeti au tufanye tusemeje hapo?
Sijajua zawadi alizopokea, sijui amepokea zawadi gani, sijajua.
Lakini tumeona wameruka sana.
Wameruka sana.
Wamewahi kufika kileleni, japo kileleni kutamu.
Wamepigia.
Bana, kiungo bora. Kiungo bora wa mwaka
Katika tuzo ya kiungo bora mwaka amepata James Kotei.
James Kotei, huyu amestahili.
Amestahili, lakini tena.
Tena.
Lakini inakuja tena lakini.
Lakini tena umeendelea kutia doa tu.
Lakini natia doa tena.
Unaendelea kutia doa Mudi.
Zingetoka tuzo mbili tena katika viungo.
Tuzo mbili tena.
Wajua
Unamaanisha holding na attacking midfielder.
kuna kiungo mshambuliaji na kiungo mkabaji.
Mkabaji.
Hapo unatakiwa utoe tuzo mbili.
Kweli. Mbili. Hapo nataka kurefusha budget Mudi. Nataka kurefusha budget.
Ili walizishe yani hata wachezaji hata mashabiki walizike, yani kwamba yani usigawe kwamba unampa tuzo mtu ya sehemu mbili, yani anakuwa kiungo mshambuliaji na kiungo mkabaji mtu mmoja.
Walizikeje sasa? Sasa Mudi nikuulize.
Hapana. Yep, niulize.
Wewe una doubt na hili kweli? Unafikiri hoja yako hii ina mashiko?
Ina mashiko sababu unakuja katika kiungo washambuliaji.
Kivipi?
Kiungo washambuliaji kuna Chama, unakuja Dilunga, Unakuja Niyonzima.
Ishu, sikiliza, ishu ni kiungo bora wa mwaka.
Yeah.
Unaona, wote hao wamewajumuisha, awe attacking, awe midfielder, awe attacking, awe holding, wote wamewajumuisha kwamba huyu ndo kiungo bora. Wewe unasemaje?
Hapana, lakini katika upande wa kiungo kuna nafasi tena zile zile. Unaangalia katika kiungo iko huko, katika kiungo mkabaji nani amesaidia timu katika kukaba. Unakuja tena katika kiungo mshambuliaji, nani amesaidia timu katika kupata magoli, unaangalia.
Unanivuta. Unaanza kunivuta. Umeanza kunivuta. Ni kweli hapa kwa sababu huwezi kusema kwamba James Kotei alishambulia na alikaba pia. Hii inakuwa ngumu.
Na ukiangalia naweza nikakuuliza, ukiangalia assist gani ambayo ameitoa James Kotei? Sina uhakika, lakini
James
sina uhakika na assist yoyote ambaye ameitoa James Kotei, sina uhakika.
kweli. Kiukweli hapa kiukweli itakuwa kweli kuwe na tuzo mbili kama ilivyokuwa kwa mabeki ule walikoacha.
Yeah.
Tuone kwamba wapambane James Kotei, Mzamiru Yassin na Jonas Gerard Mkude wapambanie holding midfielder, kiungo mkabaji.
Na Jonas Kude midfield. Yeah.
Unaona?
Hapo utagawa tunzo kwa usawa.
Sawa sawa kabisa. Na tukisogea pale mbele kwa washambuliaji, Haruna Niyonzima, Hassan Dilunga na Clatous Chama Mwamba wa Lusaka.
Haruna Niyonzima, Hassan Dilunga, Chama Mwamba Lusaka. Hapo utapata tunzo ya pili hapo.
Upata tuzo ya pili hapo. Kiukweli stahili. Nilikuwa sikuelewi mwanzo.
Hapo nadhani umenielewa.
Hapo nimekusoma, twende.
Twende katika tuzo nyingine ya goli bora la mwaka.
Goli bora la mwaka.
Hapa amepata Chama Mwamba Lusaka.
Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka Triple C. Hii bwana mi naona haina tatizo kabisa.
Haina tatizo.
Mechi ya Nkana bwana kiukweli ilikuwa ni balaa. Linafungwa goli gani hili?
Bala macho yako yanaona kama mimi.
Naona kama bwana hiyo fresh imekaa safi sana hiyo.
Imekaa poa sana.
Safi sana.
Twende katika tuzo nyingine, mshambuliaji bora wa mwaka.
Mshambuliaji bora wa mwaka.
Ukiangalia katika tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka hapa hakuna doubt.
John Raphael Bocco Adebayor ndo anayekwenda kuchukua tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka.
Hakuna doubt. Hapa sina neno, hapa sina neno.
Kwa kweli amejituma sana, nidhamu yake ni nahodha na ameassist sana.
Chuma sana na
Kiukweli amepambana John Raphael.
mechi muhimu, yani hapa sina doubt na hili, hapa sina doubt na hili kabisa.
Naam. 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 Ndio.
Unakuja tuzo nyingine ambayo imetolewa
Mchezaji bora mdogo wa mwaka.
mchezaji bora mdogo wa mwaka. Dogo amestahili kuchukua, amechukua Rashid Juma, amestahili kwa kweli, amestahili.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine wengi wametia doubt nyingi yani.
Nini sasa?
Kuna mtu mmoja katika tunzo hizo pale, wapo watatu, Adam Salamba, Rashid Juma na nani watatu, Paul Bukaba.
Paul Bukaba Bundala. Mtu
Wengine walikuwa wanasema labda ni mtu mzima sana.
mzima. Ya.
Anaonekana ni sura ya kazi yani ile.
Sasa wewe utiaje chumvi?
Wale
Unataka wepo nani pale sasa?
nataka awepo kuna dogo mmoja hivi, Abdul.
Abdul Salaman au huyu bwana mdogo anayedaka.
Yeah.
Ali Salim awepo pale.
Ali Salim.
Sio Paul Bukaba Bundala.
So Paul Bukaba.
Mbona yeye amejitokeza hata kule kwa Shomari Kapombe? Mbona aliingia na yeye kwenye zile tuzo za beki bora? Shomari Kapombe naye alistahili.
Ukizungumzia Shomari Kapombe hakustahili kabisa.
Sasa na hata naye kama watu wasilaumu. Shomari Kapombe amecheza mechi ngapi?
Kwanza la Shomari Kapombe nilisahau. Shomari Kapombe pale hakustahili kuwepo. Hakustahili kabisa kuwepo.
Amecheza mechi 4, wenzake amecheza mechi 38.
Shomari Kapombe hakustahili kuwepo pale.
Shomari Kapombe akawepo pale. Wewe uliona hilo liko sawa sawa kweli Mudi?
La Shomari Kapombe aliko sawa.
Tunamheshimu Shomari Kapombe, mchezaji mzuri, lakini kuwepo tu kutajwa pale, wengine hawajatajwa.
Hakustahili. Pale hakustahili.
Na nafasi yake ni beki namba 2.
Hakustahili.
Kiukweli. Hili haijakaa vizuri.
Yeah.
Tugeukie kwenye nafasi ya mfungaji bora wa mwaka.
Mfungaji bora.
Hapo unahesabu tu magoli. Kama unabisha, wewe tuhesabiane magoli.
Tuhesabiane tu magoli.
Unaona? Tuhesabiane magoli. Magoli 23. Wewe una magoli si 15 ya ligi.
Na 23 ya ligi hayo. Na klabu bingwa, unakumbuka klabu bingwa yani klabu bingwa Afrika, mfungaji aliochukua ubingwa klabu bingwa Afrika ana magoli ngapi?
Ametufungia fungia sana. Amefunga funga.
7.
7.
Kagere na magoli mangapi? 6.
6.
Kwa hiyo goli moja tu amepitwa.
Goli moja tu. I say Afrika.
Afrika, mfungaji bora Afrika. Kwa hiyo ukisemea mfungaji bora wa mwaka huwezi ukakosa kumtaja Kagere.
La. Ndio. Kagere, Meddie Kagere Mnyarwanda huyo aliyebadilisha uraia kutoka Kampala Uganda.
Kulikuwa na kipengele gani Mudi kingine?
Tuzo inayofuata, tuzo ya mchezaji, tuzo ya wachezaji, tuzo ya wachezaji.
Hiyo ya wachezaji. Walikaa wenyewe kujadili kwamba sasa tuone tuzo ya wachezaji.
Wenyewe walikaa wakakubaliana kwamba tumpe nani,
Tumpe nani? Tumpe nani? Tumpe Erasto Nyoni.
wakaamua wampe Erasto Nyoni.
Unafikiri ni kwa nini Erasto Nyoni? Au chagizo tu zile za kambini?
Hapa ni chagizo, hapa ni mtu wa watu. Erasto Nyoni ni mtu wa watu.
Mtu wa watu.
Yaani ukizungumzia Erasto Nyoni ni mtu wa watu.
Mtu wa watu chagizo ya mle kambini mle.
Ni mzee wa porojo yani.
Anatia tia kuchangamsha genge.
Mhamasishaji, anachangamsha genge, mchekeshaji, yani hadi watu wanafurahi.
Kweli.
Na kwa kuna nini hata darasani, hata darasani, hata ulivyosoma darasani, kuna watu yani anakuwepo, kuna mmoja anakuwepo.
Anakuwepo. Asipokuwepo najua. Asipokuwepo najua.
Asipokuja tu unajua
Hasa kule backbench, wala backbench. Nani leo hayupo back.
watia makelele wale. Vurugu tuna story tu.
Bwana. Hizo ndo zilikuwa tuzo za Mo Simba Awards.
Award.
Bwana, zimekaa vizuri sana na tunategemea tuwapongeze sana Azam TV, tuwapongeze waandaaji na vile vile tunategemea mwakani itakuwa kali zaidi.
Tuwapongeze sana. Na kama umependa video hii usikose kusubscribe hapo chini na kucomment, kutoa maoni yako.
Naam. Naam.
Ili unapendekeza tuongeze nini katika chaneli yetu, tupunguze nini, tushauri.
Tuongeze nini, tupunguze nini? Hapa na tunazungumzia kabumbu ya soka Tanzania tu, sio Ulaya hii.
Tanzania bara, sio Ulaya.
Tanzania bara, sio Ulaya. Hatugusi wapi? Hapa hapa tu Tanzania bara.
Hapa hapa Bongo.
Kutakuwa na mambo mengi mengi sana muda ujao.
Mengi sana. Usikose, utapata update za usajili hapa hapa, usikose.
Vitu vingi za usajili. Maana usajili nao ushaanza.
Ushaanza, kwa hiyo usikose.
Ushaanza. Tumeona Yanga wamekiwasha kule.
Wamekiwasha hilo, tutalizungumzia kipindi kijacho.
Next season tutakuja kuona.
Tutagusia la Yanga hilo.
Bwana, asante sana kwa kuchukua muda wako kutusikiliza. Chao.
Okay.